Simu namba 30. Riwaya ya kipelelezi na hekaheka iliyotungwa na kuandikwa na Abyas Mzigua, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu ya 0688 58 90 70. Na imesimuliwa kwako na Master of Narration, Best Storyteller 255 Frank Masai, anayeletwa kwenu na Simulizi Club, ambao wanapatikana kwa mawasiliano ya simu 0743 21 75 23. Pia unaweza kuwafuata Instagram, Facebook na X kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Simulizi Club ili uendelee kupata simulizi moto moto kama vile za mapenzi, chombezo, upelelezi, mapigano, kutisha, za maisha na nyingine nyingi zilizosimuliwa na wasimuliaji wenye sauti za gharama na zenye utamu wa kipekee. Simulizi Club ndio sehemu pekee ya burudani murua. Hapa tunakuletea simu namba 30. Na hii ni sehemu ya 8 ambayo Abyas Mzigua katuuliza kwa nini? Mlinzi wa getini akatajiwa jina na kuambiwa ni mwenyekiti wa mtaa amekuja kwenye msiba wa raia wake. Kijana ambaye asilimia kubwa ya maisha yake ni ya kutazamana na ukuta, kuzitii honi za magari na kusubiri wezi ili aoneshe ubora wa ushupavu wake, angeanzia wapi kumpinga? Akamkaribisha. Dada wa ndani aliyekuwa mlangoni akaelekezwa ni mfanyakazi na rafiki wa karibu wa marehemu. Huyu akamuingiza mpaka sebuleni. Hatimaye Koplo Kaisari akawa yuko ndani ya nyumba ya Julius Kisheshegi. Ukimya uliokuwa umetawala kwenye makazi hayo, simanzi katika nyuso za wengi, vilitosha kuitumbukiza kwenye kundi la nyumba zenye kufuka moshi wa masononeko ya kuondokewa na mpendwa wao. Baada ya dakika chache za kuketi, Kaisari akamwita tena yule binti ambaye awali ndiye alimwelekeza pa kukaa. Marehemu kuna maneno muhimu sana aliniambia kabla hajafa. Siwezi kulala kabla sijamueleza mkewe. Tafadhali, naomba kauli hii umfikishie mwenyewe moja kwa moja. Kaisari akamnong'oneza binti huyu aliyokuwa amemuinamia. Sura ya binti ikawa kama haielewi kinachopokewa na masikio yake ama hasikii kabisa. Kaisari akaendelea, ni jambo la muhimu, jitahidi, sawa? Akampachika msisitizo. Msichana akaitika kwa kichwa na kutokomea kwa korido ambayo haikuwa ikionekana inapoishia. Dakika 7 mbele, mwanamke alikuwa akajifunga vitenge visivyo na idadi katika mwili wake bila kujali hali ya joto iliyokuwa ikiliandama jiji la Mzizima. Alitoka akiwa ameongozana na binti huyo. Walisogea mpaka alipo Kaisari, kisha msichana akawaacha wawili hao wakitazamana kwa kuibiana. Habari yako mama? Pole sana. Kaisari alisalimia huku akiwa amesimama na kutoa pole. Yule mwanamke akaitikia na kuketi. Kaisari naye akaketi kando yake. Sijawahi kukuona kabla, nimeambiwa ni rafiki yake. Kauli ya kwanza mke wa Julius ikawa ni hiyo. Kaisari akatabasamu kwa mbali, kisha akasikitika baada ya kukumbuka kuwa yuko mbele ya mfiwa. Ni rafiki yake. Mimi nakujua shemeji. Nimekuja hapa kwa mara mbili hivi. Mara ya mwisho ilikuwa ni siku 2 zilizopita, ila sikukukuta. Mke akubisha, aliitika. Ni kweli kulingana na maelezo, wawili hao waligombana kufikia kutengana na kila mtu kuishi kwake. Nimekuja hapa, kuna kitu mumeo alinieleza nije nikwambie, lakini nimeingia shaka sana nilivyokuwa nikihangaika kukutafuta. Kitu gani? Kaisari alishaanza kuuteka taratibu umakini wa mwanamke huyo. Kuna kitu, ila kabla sijakueleza naomba nikuulize kitu shemeji. Mumeo amewahi kukwambia kuwa na mke mwingine? Kaisari alianza kuchombeza. Mke wa Julius akaguna huku akimtazama Kaisari. Pengine alikuwa akitegemea jibu sahihi zaidi kutoka kwake ambaye alijitambulisha ni rafikie. Hapana, mwishowe akakataa. Well, kuna mwanamke ameibuka leo, anaitwa Jennifer. Kaisari akawa analirudia kama vile alitaka kulikumbuka vizuri kwa ukamilifu jina hilo, ili hali ni yeye ndiye alilibuni na kumpa Amina alitumie. Kisha kaguna kuwa kasahau ubini wake na kuendelea. Okay, acha ibaki hivyo hivyo Jennifer. Huyu mwanamke anadai na yeye ni mke wa Julius Kisheshegi na wamezaa watoto 4. Ni kweli? Kaisari aliuliza.
Mfiwa akaguna kwa mara nyingine. Alikuwa ndani ya simanzi na sasa aliendelea kupokea habari nyingine zilizozidi kumdumbukiza kwenye maumivu. Unajua nini? Marehemu hasemi vibaya. Mke alianza kuongea. Kaisari akatikisa kichwa kuunga mkono hoja. Marehemu hasemi vibaya, lakini mume wangu hakuwa mtulivu. Labda ni kweli huyo unayemtajia ni mwanamke wake. Kisha akamaliza kwa ukumbusho. Ni kitu gani hicho alikueleza uniambie? Kaisari hakuwa na chochote kile cha kusema, akabuni kile ambacho aliamini kingeendelea kuchimba zaidi taarifa. Aliniambia kuna kosa alikufanyia mwishoni, anaomba sana umsamehe. Alinituma nikutafute, ni mimi ndiye nimechelewa kufikisha salamu hizi. Mke akajibu, mimi nimeshamsamehe kila kitu, hata huyo mke wa bosi wake mimi wote nimewasamehe. Hatuwezi kuishi na visasi, kama unavyoona vifo ni fumbo, hakina mwenyewe wala mgeni, muda wowote kutembelea. Katika maelezo hayo marefu kabisa aliyokuwa yana mawaidha ndaniwe, ubongo wa Kaisari ukanasa maneno matatu: mke wa bosi. Yalimtosha sana haya. Akaomba ruhusa kuondoka huku akijipongeza kuwa amefanikiwa kwa kiasi cha kutosha. Kulikuwa kuna nini kati ya marehemu na mke wa bosi wake? Bosi wake ni Bwana Kambi, hakuwa na bosi mwingine. Nini kilichokuwa kimejiri kiasi cha mjane kusema amewasamehe? Jina jipya likaingia katika orodha ya wanaotakiwa kujibu mashtaka, mke wa Bwana Kambi Safi. Nyakati zilishatembea kuikaribia saa 5 ya giza. Akatumia nafasi hiyo kurudi kwake. Alikuta watoto wake wamelala pamoja na mama yao mdogo. Neema alikuwepo pia hapo nyumbani. Baada ya kumuona Kaisari, binti huyo alifurahi mno, wakakumbatiana. Sukari ya upendo baina ya wawili hawa ilikuwa kubwa kuikaribia shira. Jambo lilokuwa likimtatiza Kaisari ni binti huyo kutolipokea kwa furaha swala la kuolewa naye. Alitamani kumuuliza kwa nini, ila kwa kipindi hicho haukuwa wakati sahihi wa kuliweka mkazo jambo hilo. Kaisari alilimezea. Maisha yao tangu wajuane wamekuwa ni watu wa kuishi kwa ukaribu na kufanya yote kama vile ni mume na mkewe. Hata siku hiyo Kaisari baada ya kurejea akaingia chumbani na Neema. Binti huyo baada ya maswali machache kuhusu kinachoendelea, vipi kesi inaendaje, mbona ulizima simu yako, na maswali mengineyo yaliyopokea majibu ya uongo kutoka kwa Kaisari na kumfanya aridhike. Huo ukawa ni uridhishwaji wa nafsi. Ukafuata wa kiwiliwili. Walipokumbatiana hawakuachana, wakatupana katika kitanda hali ya kuwa wamelaliana. Purukushani na dakika 10 zikawacha wote wawili wakiwa watupu, kama vile walivyokuwa siku yao ya kwanza kuiona dunia. Kisha zikafuata kelele ambazo mpaka kesho hazitakuja zileweke na ulimwengu ni za raha ama karaha. Mwisho wa kila kitu wakapata mgeni mwingine aliyeungana nao, usingizi. Kuja kushtuka ni kelele za majogoo. Kaisari alikuwa wa kwanza kuamka. Aliamini hivyo kwa kupapasa pembeni yake na kugundua yule aliyekuwa naye bado yu usingizini. Hakumwamsha. Alikwenda kuoga na kutoka. Ilikuwa ni Jumapili, siku ya mapumziko. Kaisari alimwaga babake mdogo na kuchomoka haraka. Lengo amalizie pale ambapo amekomea usiku wa jana, huku akiitakidi ubongo na akili wake vimepata pumziko la kutosha. Swali lilokuwa likiishi kichwani mwake, kwa nini mke wa Julius Kisheshege aseme amemsamehe mke wa bosi wa mumewe? Kwa nini? Kuna nini nyuma ya hilo? Basi haya na mengine mengi, tukutane katika sehemu nyingine hapa hapa Simulizi Club.